Sister, watu wale hawajasoma sana, watu wale wametoka kwa boma ambazo hazijajiweza, mara nyingi tunajipataga tukitumiwa vibaya. That's why unaona mimi nikijitokeza kukuambia usiruhusu utumiwe vibaya, manake Mungu hakuna mtu aliumba aishi maisha yake kwa kuteseka, kwa kuteswa, ati sababu anatunikiwa hela, analipwa na analipwa fedha kidogo. Sasa hapa ndipo nakuja kukuambia sababu sikupenda kwako ulipenda uzaliwe kwa ile boma, sikupenda kwako ukosa elimu. Jiite kamkutano. One thing you are supposed to do, love yourself na ujue you can do better than that what you are doing wakati huo. Kuajiriwa si vibaya, but upate maybe cap. By the way, do you know watu wale hata wanasomaga sana, kusudi kubwa ni wapate kazi nzuri, wapate fedha nzuri. Hata wewe unaweza fikiria kitu kile utafanya upate pesa, na hakuna mahali utakuja kuniambia ya kwamba ati imeandikwa hii pesa imetoka mahali fulani. Na by the way, on my own research inaonekana ya kwamba knowledge ya kuzaliwa nayo ndio kitu kile cha maana maishani yako. Wale wamebahatika kusoma wasome, wale hawana nafasi. That's why you hear me all the time telling them to use their own kile Mungu aliwabariki. My friend, my friend, wakati utakuja siku moja ugundue kile nazidi kuwaambia ili muelewe, mtakuja kunipenda. Lakini zidi kusema aseme, na nitazidi kusema until the day utakuja kurealize. Kijana uliye pale, sikiliza advance kutoka kwangu. Anza kujipaga mapema. Wacha kusema ati wakati haujafika. Yale yanakugoja hapo awali ni mengi kuliko yale umefanya. Na ukitaka kusucceed in life, mara mingi mi naambiaga watu hivi, mimi hata nikiona unakunywa unafuta sigara sikuambiagi uache, lakini nakwambiaga the time utaanza kufikiria maisha yako, vile your future itakuwa, hata ukiacha hizi vitu unafanya hautakuwa umeelezewa. Manake zile fedha unapata saa hii zinakusaidiaga ili uharakishe kuwa kile unatakanga. Sasa unajaribu all the time kufunga milango yote ambayo inakupotezea fedha zako. Hakuna siku utanipata nikikwambia wacha kukunywa, wacha kufanya nini, wacha kufanya nini. Endelea kwa raha zako, lakini tafakari ya kesho. My friend, kuna kijana aliye pale, kwa mfano nataka kuoa, na saa hiyo yeye mwenyewe hajajilisha yeye mwenyewe, anataabika na nataka kuendea msichana wa wenyewe amlete kwa nyumba. Swali ni je, hapa kuna ungwana? Dakika zikaisha. Let's continue with the part 2 next time. Don't miss, keep on watching my video. I love because why unanionaga nikikuja kwako kila wakati.